العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. Tuliambiwa siku ya Kiyama wanadamu watagaiwa katika makundi matatu, na yalitajwa ashabul maimana au ashabul yamin na ashabul mashama au ashabu shimali na sabiquna sabiqun, ambao ndo walianza kufafanuliwa mwanzo. Hawa watu wa daraja la kwanza, Allah anasema yatufu alaihim wildanu mukhalladun, hapo watakapofikia watakuwa wanatembelewa na vijana ambao siku zote wanakuwa katika hali ya ujana kwa ajili ya kuwapa huduma. Huduma zenyewe bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in, watakuwa wanatembeza vinywaji, wameshika majagi na mabirika au gilasi na mabirika na gilasi zilizojazwa divai, lakini divai hiyo ambayo ni aina za pombe, la yusaddauna anha, haipatishi mwenye kunywa maumivu ya kichwa, wala yunzafun, wala yunzifun, wala haimuondoshei fahamu yake, akili yake akawa hayuko sawa. Kadiri ya kinywa vinywaji hivyo, afya yake inatengemaa kwa ukamilifu wake na akili yake inakuwa vizuri zaidi. Wafakihatin mimma yatakhayyarun, huduma nyingine watakazokuwa wanapewa watu mukarrabun, watapata aina mbalimbali za matunda watakazochagua wenyewe. Matunda ni mengi, lakini mtu yuko huru kusema sasa hivi ninataka aina fulani ya tunda, kiasi fulani ataletewa. Wafakihatin, watapewa na matunda mimma yatakhayyarun, na matunda yenyewe ni katika lile ambalo mtu atachagua mwenyewe, kinywaji anachotamani na matunda anayotamani. Si hayo tu, walahmi tairin, watakuwa wanapewa katika huduma za vyakula nyama za ndege, kuku, bata, njiwa, nini, kanga, yani nyama yoyote ya ndege unayoitamani itakuwepo. Kwa hiyo watapewa muqarrabun lahmi tairin mimma yashtahun, nyama za ndege watakazopenda wenyewe. Natamani ndege fulani, analetewa. Baada ya kula na kunywa, huduma nyingine, wa hurun ainin, wamewekewa wanawake wazuri wa macho, wanapendeza macho yao. Wewe ukiwaangalia utapenda, na ni kwa sababu wanapendeza. Alivyowasifu kwa ufupi Allah kupendeza kwao, kaamthali lu'lu'il maknuni, utafikiria ni lulu ambayo ndo kwa mara ya kwanza imetolewa kwenye hifadhi yake, haijaingia vumbi, haina mikwaruzo, iko safi. Vile unavyomuona mwanamke mwenyewe, Allah kampigia mfano wa lulu ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwa muda mrefu, ndo kwanza imefunguliwa, safi kabisa.
Kaamthali lului lmaknun, ni kama mfano wa lulu iliyokuwa imehifadhiwa. Jazaan bima kanu yaamalun, yote haya watapewa mukarrabun kama malipo kwa yale mazuri ambayo duniani walikuwa wanafanya. Uzuri wa malipo anayoyapata mtu akhera unategemeana na kiwango cha amali zake njema alizofanya duniani. La yasmauna fiha laghwan wala taathima, watu wakishaingia kwenye maisha hayo ya peponi, la yasmauna fiha, hawatasikia kwenye maisha hayo ya peponi laghwan, mambo ya upuuzi. Fulani anakusema, ungesikia aliyokuambia fulani weye na hivi. Hamna mambo kama hayo. Wala taathima, wala hamna matendo ya watu kutendeana dhambi. Kama mtu kafaulu kwenda daraja ya kwanza ni kwa sababu tangu duniani alikuwa na tabia njema. Sasa huko ndo kunako kwenda kutumika hizo tabia njema, hawatopata kusikia mambo ya kufanyiana dhambi wala maneno ya kukera. Illa qilan salaman salama, isipokuwa maisha yote watakayoishi watu huko peponi, qilan, watakuwa wako kwenye maongezi, watakuwa wanasikia maneno salaman salama, amani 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 amani. Maongezi yao ni mazuri yenye tija, siyo maongezi mabaya yenye kukirihisha na kukera. Wa ashabul yamini, kundi la pili ni la watu wa ashabul yamini. Ma ashabul yamini, ni wepi hawa watu wa upande wa kuliani? Hawa ni watu daraja lao la chini kidogo kuliko wale mukarrabun. Inawezekana wamejikorogea tu mambo duniani, khalatu amalan saliha wa akharu sayia, wamejichanganyia amali njema wamefanya na mbaya wamefanya, lakini baada ya kupimiwa njema zikawa nyingi na mbaya zikawa kidogo, wakasamehewa mabaya yao na wakastahiki kuingia peponi. Hawa ndo ashabul yamin, wamefaulu baada ya kupimiwa amali zao, kheri imekuwa kubwa, kwa hiyo shari yao imesamehewa. Fi sidri makhdudin, hawa wataishi kwenye maeneo yenye mikunazi. Sidri ni mkunazi, kwa hiyo mkunazi umetajwa pia huko peponi kwa ajili ya ashabul yamin, watu wa daraja la pili. Fi sidri makhdudin, watakuwa kwenye maeneo yenye mikunazi, lakini makhdudin, haina miba. Mkunazi kwa kawaida huwa una miba miba, lakini huu umeambiwa makhdud kwa sababu mkunazi wa huko kila mahala ambapo palikuwa pategemewe kuwepo mwiba panakuwa pana tunda la kunazi, na kunazi za huko sio kama hizi ambayo kokwa ni kubwa kuliko nyama ya kunazi, ziko vizuri, ni chakula chenyewe katika miongoni mwa matunda ya peponi. Wa talhin mamdudin, talhun ni mgomba huu wa kuzaa ndizi. Kwa hiyo ashabul yamin watakuwa kwenye maeneo watakula ndizi sana. Kuna migomba ambayo mamdudin imepangwa kwa sturi, yani ukiutizama mmoja ulioko mbele yako, mingine yote imejificha na huo mmoja, imenyooka kama wanavyopanda watu mazao ya kitaalamu. Sasa pigwa na kamba kabisa, imenyooka hivi line, na ukienda ukakaa kwa huku ukitizama hivi unauona mmoja, mingine imejificha, mstari umenyooka sawa sawa, imepangwa vizuri migomba ya huku. Wa dhillin mamdudin, na watakuwa ashabul yamini wako kwenye vivuli virefu. Almadu ni kunyumburwa kitu au kukipanua ikawa na wasaa, eneo kubwa. Kwa hiyo dhillu mamdudin ni kivuli kipana.
Sio kwamba ukitoka hapa na hapo kimeisha unaingia kwenye jua. Ni kama Allah alivyosifia katika Suratu Radi pepo yake alivyoiandaa, kasema mathalul jannati allati waida almuttaquna, mfano wa hiyo janna ambayo ameandaliwa wacha Mungu. Ukuluha daimun wa dhilluha, kwanza vyakula vyake peponi vipo vya kudumu, miti yake inazaa bila ya musimu, siku yoyote wakati wowote ukitamani tunda lolote lipo kwenye miti. Kwa hiyo inazaa mfululizo, wala haifanyi karaha kuangusha matunda mabovu chini ikawa mtu anasikia harufu ya matunda yanayooza. Yapo tu mtini. Ukuluha daimun, vyakula vinavyozalishwa na miti ya peponi vipo siku zote. Wadhilluha, na kivuli cha peponi kipo wakati wote wa siku. Mwambie sasa hivi jua limekuwa kali, kwa sababu kivuli chake kipo wakati wote. Miti yake ni mikubwa halafu mipana. Kwa hiyo popote utakapotembea unatembea chini ya vivuli vya miti ya peponi. Tilka uqba alladhina taqau, hayo ndiyo mafikio ya watu waliomcha Mungu, watafikia kwenye maisha hayo. Wa uqba alkafirina naru, na mafikio ya makafiri ni motoni tu. Kwa hiyo wadhilli mamdudin, wataishi kwenye vivuli vipana, muda wote watakuwa wako kivulini. Wa ma'in maskubin, na watakuwa wanaishi kwenye maeneo yenye maji ya kutosha, muda wote wa siku yanatiririka mtoni. Hakuna siku kaambiwa siku hizi mito imekauka, muda wote mito yake inatiririsha maji. Wafakihatin kathiratin, na hawa ashabu yamini nao watakaa kwenye maeneo ambayo yana matunda mengi, matunda mengi. Wale daraja la kwanza ambiwa mima yashtahun, wanachotamani kipi. Hawa ashabu yamini waambiwa kuna matunda mengi na wao, variety of fruits, matunda mengi. La maqtu'atin wala mamnua, matunda yao watu wa huko hayakatiki kuzaa kwake. Hakuna siku kaambiwa msimu huu matunda fulani hayapatikani mpaka baada ya miezi 6. Hapana. La maqtu'atin, yanazaa constantly permanent. Miti ya huko haikatishi kuzaa, wala mamnua, wala haimalizi, haifikii ukomo wa kusema mti huu tena kuzaa basi umeshazeeka. Kwa hiyo ni matunda yapo endelevu, miaka nenda miaka rudi, miti bado iko vizuri na inazaa sana, kama ambavyo wenyewe wanadamu hawazeeki siku zote vijana, na vitu vyote havina mwisho, havina ukomo wa kuwepo kwake. La maqtu'atin wala mamnua, hayakatishi kuzaa matunda hayo, wala hayafikii ukomo wa kuzaa, kwamba sasa hivi tena hii miti imechoka, basi tupande mingine. Wa furushin marfua, furushin ni jamu ya neno firash. Firash ni kama yale tuliyoambiwa kwa wasabiquna, ni makochi ambayo ni multi purpose, mtu anaweza akalitumia hata kwa kulala, likawa kitanda hilo hilo, likawa ni kochi hilo hilo, likawa kiti hilo hilo. Wafurushi marfua kuna na viti vikubwa vya wasa ambavyo vinatumika kwa matumizi tofauti. Halafu wafurushi marfua, pia na watu wa ashabu yamini wamewekewa wanawake. Furushi marfua, Wanawake wa hadhi kubwa, imenyanyuliwa hadhi yao. Inna anshanahunna inshaa, anasema Allah, sisi tutawaumba umbile jipya. Hawa ambao Allah kasema inna anshanahunna inshaa, ni hawa hawa wanawake waliokuja duniani kwa ajili ya mtihani, wake zetu wa sasa wanafufuliwa katika umri wa ujana na watafanana umri wao na waume zao, na Allah anasema anawaumba upya. Sio kwamba wanaumbwa wapya, sio waliokuweko hapa, ni wale wale, lakini hapa mtu sikaishi mpaka kafa bibi, kibibi kizee cha miaka 104 kafika 85, au hawa wa zamani walioishi miaka 1000 na ushei. Hatofufuliwa kwa umri aliyokufia, atafufuliwa kwenye umri wake wa udogoni na uzuri wake ule kamili, na atakuwa kaboreshwa zaidi kuliko alivyokuwa hapa. Kwa hiyo watakuwa wako vizuri. Inna anshanahunna inshaa, sisi tutawaumba tena umbile lao kiupya. Fajaalnahunna abkara, tutawajalia wakifika huko wawe mabikra. Yani wewe huko unaenda kuoa mke bikra peponi kabisa, na sio mmoja, sijui wangapi unapewa, lakini Allah anasema anawajalia wawe ni bikra, watoto wadogo. Uruban atraba, watakuwa ni hirimu moja na waume zao. Li ashabi lyamin, matayarisho yote haya yaliyotajwa hapa ni kwa ajili ya watu wa kuliani, watu watakaopewa madaftari ya amali zao kwa mikono yao ya kulia. Bila shaka wamefaulu na ni watu wa peponi. Thullatun min alawwalin, hawa ashabul yamin, kundi kubwa litatokana na wale wa mwanzo. Wa thullatun min alakhirin, na kundi kubwa pia litatoka kwa wale wa baadaye wa mwisho. Sabiquna tumeambiwa thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin, kundi kubwa litakuwa linatokana na wale wa mwanzo, lakini wachache mno watapatikanwa katika hawa wa mwisho. Na jana tulipata tafsiri mbili kwa wale muqarrabun, tukaambiwa ya kwanza alawwaluna ni watu waliowafuata mitume wote waliopita kabla ya Muhammad, na akharun ni wafuasi wa Muhammad. Kwa hiyo wafuasi wa Muhammad watakuwa ni wachache waliofikia daraja hiyo ya kwanza ukilinganisha na mjumuisho wa watu waliowafuata mitume wote waliotangulia. Tafsiri ya pili tukaambiwa thullatun min alawwalin, Qur'ani inamuhusu Muhammad na umati wake, kwa hiyo inazungumzia mambo ya Muhammad. Kwa hiyo thullatun min alawwalin, kundi kubwa la watu wa daraja hii litatokana na wale watu wa generation ya kwanza wakati wa Mtume. Wa thullatun min alakhirin, lakini pia na wengi watapatikanwa kwenye ashabul yamin, katika waliokuja baadaye. Wengi watafikia kiwango cha ufaulu, lakini sio ile daraja ya kwanza kwa sisi watu wa mwisho. Haya, twende hapo hapo kwa leo, nadhani patatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa fakihatin kathira, na hawa sabiquna sabiqun wataandaliwa matunda mengi. Wa fakihati mimma yatakhayyarun, wameandaliwa matunda watakayokhiari wenyewe, bimaana watakayopenda, watakayochagua. Walahum fiha fakihatun kathiratun, Hawa sabiquna huko peponi watapata matunda mengi. Ardhi ya huko ina rutuba, inaotesha miti sana na inazaa bila ya khiana. Yakhtaruna, watakuwa wanachagua ma tashtahihi nufusuhum, yale ambayo kwa wakati husika nafsi zao ndiyo zinazotamani. Nafsi yangu inatamani balungi, unaambiwa lipo available. Sasa hivi nataka nanasi, mangapi tukuletee, saizi yako yapo. Kwa hiyo kuna matunda mengi na wenyewe watakuwa wana nafasi ya kutamani wanachotaka wapewe. Yakhtaruna ma tashtahihi nufusuhum, watachagua yale ambayo nafsi zao zinatamani. Likathratiha watanawuiha, kwa sababu matunda ni mengi na yako ya aina mbalimbali. Kama nilivyosema jana, unaweza kuwa unataka embe, lakini embe ziko kabila nyingi. Embe ipi unataka au ipi na ipi tukuletee? Ni namna nyingi za embe na matunda yote yako namna nyingi za hiyo kabila moja ya matunda. We unataka ipi? Kwa hiyo mtu atachagua, maana hawezi kusema nileteni mashamba matunda yote yaliyoko shambani, vuneni muniletee. Hiyo sasa itakuwa ni fujo, huwezi kuyamaliza. Kwa hiyo utataja unachotamani, kinapatikana, unaletewa. Walahmi tairin mimma yashtahuna, kuna na nyama za ndege ambazo wenyewe watakuwa wanatamani, natamani nyama hii, nyama hii, nyama hii, analetewa. Yani walahmi tairin mimma yuhibbuna wa yashtahuna, wameandaliwa nyama za ndege zile ambazo wenyewe watakuwa wanapenda na wanazitamani. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yakhturu ala qalbi ahadihim lahmi tairi, inaweza kuwa moyoni mwa mmoja wao muna hamu ya nyama ya ndege, anatamani kula nyama ya ndege fulani. Fayatiru hata yaqau baina yadaihi, huyo ndege ataruka ajipendekeze pendekeze mpaka aje atue mbele ya yule mtu aliyemtamani. Kamtamani, anaruka anakuja. Ala mashtaha qalbiyan mulqiyan au mashwiyan. Wa fil hadithi, atakuja huyo ndege na atakuja kwa namna ambavyo yeye anatamani. Nataka nile wa kuchoma kwa mfano, nataka awe kakaangwa, nataka awe kafanywa supu tu, vitu kama hivi kwa mfano. Atatayarishiwa kwa namna ambavyo mwenyewe anataka na atatumia. Amesema Ibnu Abbas, hao ndege ukitamani, sio kwamba patikane muda mrefu wa kwenda kuwatafuta kuwawinda, wanakuja. Na wakija, wewe mwenyewe utakuwa una oda, unapendekeza aandaliwe vipi, kama nilivyosema, wa kuchoma, wa kuchemsha supu au kakaangwa au vipi. We mwenyewe tena utatoa mapendekezo yako, kama duniani mtu anavooda, nataka atayarishwe hivi, aandaliwe hivi. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba ni maneno ya Mtume hayo, innaka latanzuru ila tairi, peponi kule wewe utamuangalia ndege, ndege yule, fil janna, wakati uko peponi, fatashtahihi, utamtamani. Hapa unaweza kutembea porini, mara ukakuta kundi la kanga limeruka, sijala siku nyingi nyama ya kanga. Kwa hiyo mwenyewe una mbinu zako, ukimtega au vipi unampata. Kwa hiyo peponi mtu anaweza akamuona ndege, fatashtahihi, akamtamani, angemtamani awe kitoweo. Fayakhiru baina yadaihi mashwiyan, ataanguka huyo ndege mbele yake, ameshaandaliwa tayari.
Atakuwa ni tayari yeye kutumia. Ukimtamani kwa chakula, atakuwa chakula na utakula. Hakuna usumbufu sana peponi, kwamba mpaka upoteze muda siku moja unawinda unatafuta na manati. Mambo yake yako tilqaiyan, automatically yanafanyika. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, wa qudima alfakihatu ala lahmi. Katika kuorodhesha hapa Allah katanguliza kutaja matunda kabla ya kutaja nyama. Matunda yametajwa mwanzo kabla ya kutajwa nyama. Lianna ahla aljannati, kwa sababu watu wa peponi, yaakuluna la an ju'in bal litafakuhi, sio kwamba wanakula kwa sababu ya njaa. Ile ikipita tu natamani kitu fulani, basi unakula kiasi cha hamu yako. Huli mpaka ukavimbiwa ukakodoa macho, kitu unakitaka kipo na huwezi tena kula. Unakula kwa sababu ya kutamani tu. Hakuna njaa kule peponi, kwamba nimehangaika leo sijapata chejio, nimepata chejio sina kitoweo. Hakuna maisha kama hayo kule. Maisha yake ni simple, kwa sababu ule ndo kunako maisha, ila hapa ndo yanapotafutwa. Kwa hiyo anasema kataja Allah matunda kwanza kabla ya nyama, kwa sababu hata hiyo nyama mtu hali kwa sababu ya njaa, anakula kwa sababu ya kutamani. Na kula cha kutamani sio kingi. Ukishaondosha hamu yako sasa hivi, halafu baada ya dakika kichache utatamani kingine kipo, maisha yanaenda. Familuhum ila alfakiha aktharu, kwa hiyo watu wanaokula kwa sababu si kwa sababu ya njaa, matunda inakuwa ni kwa wingi sana, huwa wanamili huko watu. Watu wenye maisha hapa utakuta sahani ndogo ina ubwabwa kitonge tu, lakini kuna mboga za majani, samaki samaki, nyama nyama hizo na vitu vingine, juisi, halafu na matunda ya kukatwa katwa. Unakuta unaanza na hichi, unapitisha muda kidogo, halafu ndo unakuja kula kingine, unapitisha muda kidogo, si kwa sababu ya njaa, lakini kwa sababu ya hamu unakula. Kwa hiyo vitu vya kuondosha ondosha hamu baada ya kuwa mtu kashiba ni matunda, ndo maana yakatajwa mwanzo. Familuhum ila alfakihati akthar. Kwa hiyo watu kwa sababu wako kwenye maisha ya neema, kumili kwao kwenye matunda ni kukubwa zaidi, ndio maana yakatajwa mwanzo. Matunda huko yako tele, mtakula mpaka mnayaacha wenyewe. Unaambiwa miti inazaa na haikomi kuzaa, na wakati wote ukihitaji yapo. Kwa hiyo matunda ya aina mbalimbali mtu anabadilisha tu mwenyewe. Kahali shabani, ni kama hali ya mtu aliyekula kashiba, lakini atakuwa kakatiwa katiwa matunda matunda kidogo, anakula hapa kidogo hapa kidogo. Kahali shabani fi dunia, ni kama hali ya mtu anayeshiba hapa duniani. Utakuta katika mlo wake matunda matunda yapo. Falidhalika qaddamaha, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akayatanguliza matunda mwanzo. Hajataja ubwabwa hapa wala hajataja ugali, hataja matunda na vitoweo. Umefahamu? Jengine katika starehe na neema za watu wa peponi, wahurun ain, Allah amewaandalia wanawake wenye macho mazuri. Kaamthali lului lmaknuni, ni kama mfano wa lulu iliyohifadhiwa. Yani walahum maa dhalika, wameandaliwa watu hawa pamoja na hizo neema za vyakula na matunda. Maa dhalika naim, pamoja na hizo neema za vyakula, vinywaji, matunda, pia wameandaliwa neema ya nisau min alhuri lain, wameandaliwa wanawake katika hao mahuru lain. Huru lain ni wanawake, lakini sio hawa waliokuja hapa duniani. Au tangu Allah amewaumba amesema hawajaguswapo na binadamu yoyote wala hawajaguswapo na jini yoyote kwa matamanio.
Umefahamu vizuri? Hao ndo mahuri laini, watapatikana kwenye ulimwengu huo mwingine, sio hapa. Na wameitwa hurul ain alwasiatu luyuni, macho yao makunjufu mapana kidogo, jicho jicho, akikuangalia we mwenyewe unafoli. Fi ghayati ljamali walbahai, muonekano wao wa sura zao yako katika upeo wa juu wa uzuri na mvuto, wanavutia wanawake hao, na Allah anajua kupamba kitu kikavutia na kikapendeza. Kaannahunna lulu, wanawake wenyewe utadhania ni lulu, sio hayo macho yao peke yake, yeye mwenyewe mzima huyo mwanamke. Kaannahunna, hao wanawake ni kama kwamba fi safai, katika ule usafi wa muonekano wa ngozi ukimwangalia, wanaqai, na jinsi wasivyokuwa na aibu wala ila au kasoro, wasafi, wako kama lulu, hana kovu, hana strips kwenye ngozi, mzuri ukimwangalia. Alladhi lam tamassuhu alaidi, hajaguswapo na mkono wowote, msafi, hajaguswapo na mkono wowote. Qala fi tashili, amesema shekhi katika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili. Mwandishi wa tafsiri hiyo kwenye aya hii ikasema hivi: shabahahunna billului fil bayadhi, Allah amewashabihisha, amewafananisha na lulu kwa ule weupe wao, ni wanawake weupe wasafi. Wa wasfuhu bilmaknuni, na hiyo lulu yenyewe ilivyosifiwa kuwa ni maknun, liannahu abadu an taghyiri husnuhu au husnihi, hata ikishikwa haubadiliki ule uzuri wake. Lulu inabaki kuwa lulu, hata ikishikwa inang'ara tu vile vile, hachafuki hachakai kama mwanamke wa duniani. Unamuoa mzuri, baada ya miaka miwili mitatu akishazaa, unamuona anaanza kupoteza ule uzuri wa mara ya kwanza. Kila siku zikenda, mtu huwa anabomoka bomoka kidogo kidogo, lakini huko mambo tofauti. Wahina saalta wahina suilat Ummu Salamata, wakati alipoulizwa mama wa waumini Ummu Salama au hivi, wahina saalat Ummu Salamatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an hadha tashbihi qala, mama wa waumini Ummu Salama alipoisikia aya hii alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ni mume wake. Kwa hiyo akamuuliza an hadha tashbihi, hii tashbihi aliyoifanya Allah hapa inamaanisha nini? Au wanawake ni kama lulu maknun, maana yake ni nini? Qala, Mtume akajibu kwa kusema safauhunna, ule usafi wao, muonekano wao wa nje, ngozi yao, kasafai durri fil asdafi, ni kama usafi wa vito ambavyo vimewekwa kwenye vifungashio vyake. Ukienda kwa sonara kununua dhahabu utaikuta imetiwa kwenye kijimkebe, kina kitambaa laini kama sponji, kimesafishwa kabla ya kutiwa mle, alafu kikafungwa kile. Nipe hiyo, inafunguliwa iko safi, na vito vingine vyote vile vile huwa vinawekwa kwenye vifungashio vyake zikiwa ziko nadhifu safi, alafu zinafungwa, hamuingii vumbi wala havipati mikwaruzo. Kwa hiyo wamesifiwa kama lu'lu'un maknun kwa ule usafi wao na muonekano wao, kama wamehifadhiwa sehemu. Kwa mara ya kwanza unakwenda kupewa wewe huyu mke wako baada ya kuambiwa umefanikiwa kwenda peponi. Alladhi, lulu safi ambayo au kito safi ambacho lam tamassuhu alaidi, hakijaguswapo na mkono wa mtu yoyote. Kimetoka kwenye mashine huko za kusafishia safishia, zikatiwa kwenye kifungashio safi, halafu kikafunikwa, haijaguswa.
Yani hata kama ni taa yako ya gari, gari mpya inatoka kiwandani, bali mle ndani unavyoiona tofauti na ukishaiendesha siku mbili tatu, umepita nayo mvuani, umepita nayo kwenye vumbi, unaiona inavyopoteza ule mng'aro wake wa awali. Kwa hiyo na hawa kwa mara ya kwanza wakionekanwa, wataonekanwa hivyo. Usafi wenyewe na kuhifadhiwa kwenyewe ni kwa sababu ni wasafi na hawajapatapo kutumika. Jazaan bima kanu yaamalun, haya yote ni malipo wanalipwa watu hawa almuqarrabun kutokana na amali zao walizofanya duniani. Wameandaliwa malipo hayo. Allah atujalie na sisi tukafanikiwe kwa kiasi hicho. Jaalna lahum dhalika kullu, tumejalia kwa hawa watu wema maandalizi yote haya, jazaan liamalihim salih fi dunia, haya yawe ni malipo kwa zile amali zao njema walizozifanya duniani. Thumma akhbara taala, halafu akakhabarisha Allah mtukufu an kamali naimihim fil janna, ukamilifu wa neema yao watakayoipata huko peponi. Faqala, akasema la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hawatosikiapo katika maisha yote watakayoishi huko laghwan, mambo ya upuuzi upuuzi. Wengine duniani huuza nyumba kwa bei ya kutupa kwa sababu mtaa mbaya, majirani siwo. Kwa hiyo anauza nyumba ahame kwa sababu maudhi yashamchosha, na hana means ya kusema ayabadilishe, ayarekebishe au ayatoeshe. Yapo na yanazidi. Peponi hakuna maudhi kama hayo, watu wake ni wema, kila mmoja na jirani yake watakuwa wanaishi vizuri. La yasmauna fiha laghwan, katika maisha na neema zote hizo walizoandaliwa hawatosikiapo lahu, upuuzi wa aina yoyote. Hakuna kufanyiana hasadi wala kuoneana choyo, kila mmoja yake yanamtosha mwenyewe. Wala taathima, wala watu hawatotendeana dhambi. Fulani kachukua mke wa mtu, fulani anamwendea kinyume mwenziwe, na amna. Maisha ya huko ni maisha yaliyokamilika. La tariqa adhanihim, la yatruqu adhanuhum fahisha alkalami, masikio yao muda wote watakaoishi huko hayatopata hata siku moja kusikia maneno mabaya, maneno machafu, ndo hayo lahu. Wala yalhaquhum ithmun mimma yasmaun, wala hawatopata matendo ya dhambi kutokana na maneno wanayoyasikia. Qala Ibnu Abbas, amesema Abdullah ibnu Abbas, la yasmauna batilan wala kadhiba, watu watakaofanikiwa kuingia peponi hawatosikia maneno ya batil kama hayo ambayo yanakatazwa hayafai. Hakutosikika peponi maneno ya batil wala kadhiban, wala maneno ya uongo. Hakuna atakayesema uongo. Uongo una haja gani? Illa qilan salaman salama, isipokuwa maongezi ya huko ni amani amani, salama tupu. Yani illa qaulu ba'dihim li ba'dhin, isipokuwa peponi watakapoongeleshana maneno watakayozungumza baadhi yao kusemesha wenzao, salaman salama, ni maneno ya amani ya amani. Yuhyi bihi ba'dhum ba'dha, watasalimiana wenyewe baadhi yao kwa wengine. Wayafshauna salama, na watakuwa wanapeana salamu katika maamkizi yao, fima bainahum, baina yao. Yani ni salamu tunazosalimiana hapa ni salamu za peponi vile vile. Salamun qaula min rabbir rahim, salam ni kauli inayotoka kwa Mola mwenye rehema. Kwa hiyo maneno yenyewe yanaanza, salamu zao ni amani tupu, na maneno mengine yatakayohitajika waongee yatakuwa ni maneno ya kheri, hamna maneno ya shari. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Bahrul Muhit, Wadhahiru, kilichodhahiri, annahu istithnau munqati'un, uwasilishaji hapa kilugha hii inaitwa istithnau munqati'un, liannahu, kwa sababu lam yandariju fi laghwi wala ta'thim, hakuendeleza maneno akaunganisha alipotaja mambo ya laghu ni yepi kama nini na nini, wala taathim, wala hakufafanua huo ufanyaji wa dhambi ni kama ufanyaji gani. Kwa hiyo kazungumza hapo kwa muhtasari, lakini unamaanika maisha yenyewe yatakuwa ni maisha mazuri ya salama, ya amani, ya furaha, mapenzi kwa muda wote ambao hauna mwisho watakaoishi watu huko peponi. Waqala Abu Suudi, na amesema mwana wa chuoni mwingine Abu Suudi. Abu Suudi amesema wal maana, na maana ya aya, annahum, hakika ya watu wa peponi, na hawa ni sabiquna waliotajwa mwanzo, annahum yafshauna salama, hawa wataishi katika maeneo ya peponi, lakini watakuwa wanasalimiana, wanaeneza amani. Fayusallimuna salaman baada salami, kwa hiyo kila wanapoonana watakuwa wanasalimiana kwa maamkizi ya salamu baada ya salamu walioonana mara ya kwanza. Na hata Mtume hapa duniani aliwafundisha Waislamu hivyo. Hata kama mmoja wenu kakaa kwenye kikao, katoka kwa dharura, kazunguka mti tu akarudi tena, basi akirudi awasalimie wenzake. Kwa hiyo na huko inawezekana coincidentally mmeonana, kama tunavyoambiwa kuna soko la Ijumaa, Friday market. Kila mtu ana sehemu yake ya kuishi, na utachukua muda mrefu kusafiri kwenda kwenye maeneo ya kuonana na wengine. Sasa huko wanakokwenda kuonana huko sokoni, watakutana wanaume, wake zao wamewaacha majumbani kwao. Hapa wanakutana wanaotoka sehemu mbalimbali, huyu kwake kule, huyu kwake huku, huyu kwake huku, wanakutana hilo eneo, wataongea, watasalimiana, wataulizana hali, wataongea baadhi ya mambo ambayo kwao ni haja wazungumze. Ukimaliza muda wa maongezi, kila mmoja anarudi kwake, na akirudi kwake wale wake zake wanamshangaa, mume wetu mbona umebadilika, umezidi kuwa mzuri kuliko ulivyoondoka. Lakini na yeye pia atawashangaa wake zake kwa kipindi kidogo alichotoka kwenda huko na kurudi, akirudi anawakuta wamekuwa wazuri zaidi. Sasa maneno mazuri, maisha mazuri, mahusiano mazuri, kila kitu ni kizuri. Kwa hiyo huwezi kusikia huko mambo ya upuuzi wala matendo ya watu kufanyiana makosa, dhulma au dhambi. La yasmau kullu minhum, hatosikiapo yoyote kati yao, illa salamu al-akhar, isipokuwa salamu ya mwenziwe, badaan au raddan, ikiwa mtu kaanza yeye kumsalimia mwenzake au aliyesalimiwa kajibu salamu. Thumma sharaa fi tafsili ahwali as-sinfi thani. Hayo yalikuwa ni ya watu as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Thumma, kisha baada ya hapo, sharaa tafsila ahwali sinfi thani, Allah ameanza kusherehesha, kuchambua ufafanuzi wa hali ya hili kundi la pili ambalo ni ashabul yamin. Hum ashabul yamin, hawa ni watu wa kundi la ashabul yamin. Faqala, akasema Allah, wa ashabul yamini ma ashabul yamin, na watu wa kuliani ni wepi watu wa kuliani? Istifhamu litadhimi wa taajib, swala sio kwamba Allah anataka wewe umpe jawabu, lakini swala hili anamaanisha jambo analokutaarifu ni kubwa na linastaajabisha. Unawajua, lakini wewe ashabul yamin, leo kukuuliza ma ashabul yamin, huwajui, lakini ndo anakuhabarisha hivyo. Min halihim, kutokana na hali yao, inastaajabisha kutokana na hali yao.
Ma adraka man hum, anakuuliza Allah, kitu gani kitakujulisha uwajue hawa ni akina nani, wakoje? Wama hiya haluhum, na utaijuaje kwa sasa hali yao watu wa kulia? Halafu hakuna jawabu, akaleta wasifu wa maisha yao. Fi sidrin makhdudi, kwanza watakuwa kwenye maeneo yenye mikunazi mingi. Mtume aliposoma aya hizi, kulikuwa kuna bedui mmoja. Bedui ni mtu anaishi nje ya miji yenye ustaarabu. Kwa hiyo akaja kwa Mtume akaambia, Muhammad, nini unatuambia wewe? Unatusifia pepo na maisha mazuri ya huko, halafu unaenda kutaja mkunazi huyu, wala yukoje? Sie kwetu tunaikata tu, haina faida yoyote. Sasa Allah miti yote ya maana anataja mikunazi huko peponi. Mtume akamwambia, lakini umesoma vizuri au umesikia vizuri hiyo aya? Sidrin makhdudin makhdudin makhdudin. Kwa hiyo hebu nenda na hiyo sifa ya hiyo sidri yenyewe, sio sidri kama ya hapo kwenu unayoikata. Kwanza fi sidrin makhdudin, watakaa katika maeneo wamepandiwa mikunazi ambayo imezaa sana kunazi na haina miba, na kunazi zake ni chakula katika vile viburudisho, vijimatunda vya kutamani tamani. Kila mahala ambapo ulikuwa uwepo mwiba pamezaliwa kunazi, na ni kunazi fresh nzuri. Hum tahta ashjari annabqi, watakuwa wako chini ya miti ya mikunazi. Alladhi, mikunazi ambayo qutia shaukuhu, imekatwa miba yake. Pale pahala palipokuwa paote mwiba panatoka tunda, sio mwiba. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, asidru shajaru nabqi, sidri ni mkunazi, ni mti wa mkunazi. Almakhdud, na neno almakhdud alladhi khudida ay qutia shaukuhu. Makhdud maana yake imeondolewa au imekatwa miba yake, ni mkunazi usiokuwa na miba. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, yani Mtume amesema na yeye kusifia huo mti wenyewe, anna arabiyan, hakika ya bedui mmoja, jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposikia aya hii inasomwa na waumini. Faqala, akasema huyu bedui, maana ni mshamba huyu, kasema kwa Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna Allaha taala dhakara fil jannati shajaratun, hakika ya Allah mtukufu kwenye Qur'ani ameutaja mti, anasema huko peponi kuna mti tuudhi sahibuha, mti wenyewe una maudhi matupu kwa mwenye kuwa nao. Sasa pepo jinsi alivyoisifia hivyo, alafu akaweke mti ambao una maudhi. Mkunazi ni mti gani? Ndio wanasema kwao wanaikata kwa sababu una maudhi. Faqala ma hiya, Mtume akamuuliza yule bedui, ni mti gani huo ambao una maudhi uliowekwa peponi? Qala, yule bedui akasema, asidru, mkunazi. Allah anataja mkunazi peponi. Fa inna lahu shauka, huu mti una miba, hata haupandiki, ukipanda unakuchora chora. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia huyo bedui, alaisa Allahu yaqulu, kwani Allah si amesema? Ndiyo mkunazi, lakini Allah amesema fi sidrin makhdudin khudida au khadada Allahu shaukahu, Allah ameiondoa hiyo miba yake. Ndiyo mikunazi yenu nyinyi hapo ina miba, lakini huo Allah aliyouweka huko anasema hauna miba. Fajuila makana kulli shaukatin thamaratun, halafu pamejaliwa mahala pa kila ambapo palikuwa pawe na mwiba pamewekwa tunda. Kwa hiyo mikunazi ipo imezaa vizuri.
Tena kunazi za chakula ni kiburudisho tosha kwa watu wa peponi. Wa inna thamarata min thimarihi, na hakika ya tunda moja katika hayo matunda ya huo mti, taftaku an ithnaini wa sab'ina launa, tunda moja tu linaweza likawa lina sampuli 72 launa, aina 72. Yani mkunazi huu mkunazi, lakini hiyo mikunazi yenyewe utaikuta iko ya kabila nyingi, kabila 72 za mikunazi. Huu uko hivi na huu uko hivi, huu tunda zake ziko hivi, huu ladha yake uko hivi, huu uko hivi. Shepu ni mkunazi, matunda kunazi, lakini Allah kafanya species nyingi tofauti, kwamba mtu wa peponi awe kwenye neema, awe na nafasi ya kubadilisha badilisha. Kila kimoja kizuri kinamshinda mwenzake, na wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukatamani tu, hebu leo nile kabila hii, leo nitumie hii. Nyingi Allah kaweka. Kwa hiyo kila mkunazi mmoja, kila huo mkunazi mmoja Allah amejalia ithnaini wa sab'ina launan min at'ami, una thamani ya vyakula, virutubisho, mahitaji mwilini mwa mtu 72. Kwa hiyo unakula kunazi, lakini kikiingia tumboni ulichokula kinafanya kazi 72. Umekula chakula kimoja, lakini kinafanya kazi mara 72 kwa faida yako mwenyewe mlaji. Kwa hiyo hapa si kuna vitu tunavipuuza puuza, lakini wanaojua thamani yao, la, mti huu muhimu huu, ukenda nao Uingereza, huu mmoja huu unapata paundi 100. Paundi 100 si pesa kidogo. Hapa unafyeka, unaacha, unaoza au unaremba kwenye tuta, hujui maana yake. Kwa hiyo Allah kaweka vitu vina maana kubwa kwa watumiaji. Ma fiha launun yushabihu al-akhar, katika hizo aina 72 hakuna hata moja inayofanana na nyingine. Yani unatofautisha totally, ladha hii ni tofauti na ladha hii, na ukila faida pia zinazopatikana ndani ya mwili wako ni nyingi mno. Tunaambiwa vyakula vya huko havina wastage, huendi haja kubwa, kinatumika chote. Na vinywaji unavyokunywa huko havina wastage, huko joi chote kinywaji kinatumika kwa 100% kujenga, kuimarisha sehemu za mwili wako. Huzeeki kule kama hapa. Halafu jengine katika neema za watu wa kuliani, wa talhin mamdudi, kuna na migomba iliyopangwa kwa mistari. Wa huwa shajarul mauzi, talhun ni mdizi, wanaita watu wa Bongo ni mti ambao huzaa ndizi. Talhin mamdud. Wa maana mamdud, na maana ya neno mamdud yani mutarakim, imepangiliwa hivi kwa mistari. Qad nadada bilmahalli min aslafihi ila a'lahu, imepangwa vizuri kutoka chini mpaka juu yake. Mti umesimama umenyoka, halafu imepangwa kwa utaratibu maalum. Wa dhilli mamdudin, na katika neema nyingine za watu wa kuliani, watakaa kwenye maeneo ambayo yana vivuli saa zote za siku, vivuli vipana. Wa huwa wa dhillu mamdud ay wa dhillun daimun baqin la yazulu, watakuwa kwenye kivuli ambacho kipo saa zote za siku, hakiondoki kivuli. Wala tansakhuhu shamsu, wala hakitofutwa na jua. Yani jua likiingia pahala kama mti mdogo, si utakuwa una sehemu yenye kivuli na sehemu inapigwa na jua, lakini kivuli cha peponi hakitoeshwi na jua, kwa sababu miti yake Jua wakati wowote popote litakapokuwepo litakuwa limestiriwa na hiyo miti mipana na mikubwa ya peponi. Kwa hiyo muda wote wa siku mtu yuko kivulini, na ndio maana Allah akasema la yarauna fiha shamsan wala zamharira, sio jua hakuna, la yarauna fiha, hawatoona huko peponi watu wa peponi, shamsan, jua lile tena la kumfanya avue nguo, joto limekuwa jingi, la hapa sijui feni hakuna, hakuna. Liko jua lakini liko kivulini, watu wako kivulini saa zote. Lianna aljannata, kwa sababu pepo dhillun kulluha, pepo ni kivuli tu, iko kivulini tu. Watu wa peponi wako kivulini. La shamsa fiha, hawapigwi na jua huko. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, akaiweka hiyo aya hapa. Hawaoni jua kali la inda likawanyima raha, wala hakuna baridi ile ya fujo kwamba watafute tena mablanketi nyumbani waweke mahita na hivi. Hali yake ya hewa ni moderate, imekadiriwa mwaka mzima muko katika maisha mazuri, vyakula vya kutosha, vinywaji vya kutosha, nguo kede kede na kila kinachohitajika kipo. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, inna fil jannati shajaratun, hakika peponi kuna mti, na bila shaka sio mmoja peke yake, kuna mti. Na ukiambiwa kuna mti maana yake ni jina, lakini itakuwa iko mingi hiyo miti. Mti mmoja katika miti ya peponi, yasiru rakibu fi dhilliha, atatembea mtu aliyepanda mnyama anayekimbia sana kwenye kivuli chake, ma ataamin, muda wa miaka 100, la yaktauha, hajakivuka hicho kivuli cha mti mmoja. Kwa hiyo hata kama mmoja uko hapa, mmoja uko Pemba, lakini mti mpana mkubwa umeenda juu, halafu yakakutana matawi yake, mti huu na mti huu unatengeneza kivuli chini. Kwa hiyo kuna miti mikubwa halafu imefungamana inatengeneza kivuli. Watu wa peponi muda wote watakuwa wako kivulini. Waqra'u in shi'tum, alafu Mtume akawaambia watu someni mkipenda. Wa dhillin mamdudin, peponi kuna vivuli vipana, havimpi mtu nafasi ya kuwa yuko juani. Waqala Razi, na amesema Fakhru Razi, wa maana mamdudin, na maana ya neno mamdud yani la zawala lahu, kivuli hicho hakiondoki, huwa daimun, kipo maisha yote, ni cha kudumu, kama Allah alivyosema katika Suratu Radi, ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vya peponi vipo maisha na kivuli cha peponi kiko maisha. Hawapigwi na jua watu wa peponi, wako kivulini saa zote. Yani daimun, kiko milele. Wadhillu laisa dhillu lashjari, na hichi kivuli sio kivuli cha hiyo miti tu, bal dhillun yakhluquhu Allahu taala, hichi ni kivuli ambacho Allah mwenyewe amekiumba, kaikadiria hali ya hewa ya peponi iwe iko hivyo moderate msimu mzima wa mwaka, na miaka inaenda inaenda inaenda, hutopata kipindi ambacho kitakuwa kina usumbufu katika maisha. Jengine katika neema za watu hawa ashabul yamin, wa ma'in maskubin, peponi kuna maji mengi ya kumwaga, yani wa ma'in jarin daiman la yanqati, kuna maji yanayotiririka kwenye mito siku zote hayakatiki. Usikii mto fulani umekauka, chemchem fulani imekauka, kinywaji fulani kimepotea, hamna hivyo vitu. Daima hiyo huduma kuanzia siku ya kwanza utakapoingia itakuwa endelevu. Yajri fi ghairi ukhdudin, inatiririka mito ya huko peponi Fi ghairi ukhdudi, pasi na ile wanaita watu wa bara mifereji, kwamba kuna mtu kakata hapa alafu akapeleka kwenye shamba yake. Kwa hiyo huku mbele yanakokwenda yale maji wakalalamika, maji mbona yamepungua? Yamegemwa sehemu fulani. Kwa hiyo ile nidhamu aliyoiweka Allah inatosheleza kwa watu wote kwenye maeneo yao, na hakutokuwa na upungufu wa chochote wakati wowote. Siku zote vitu vyote viko sawa. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, kanat al-arabu ashabu badia, walikuwa Waarabu wa vijijini, wale watu wa Bedui walikuwa wal anharu fi biladihim ghaziza, na mito kule katika maeneo yao ya vijijini inakuwa sio ya uhakika, mara inakuwa ina maji na mara nyingine inakauka. La yasiluna ila alma, kwa hiyo kuna vipindi wanakuwa hawafiki kunako maji, illa bidalwi, maji yanakuwa yako kwenye kina cha chini, mito yenyewe ina mchimbiko mkubwa mpaka watie chombo cha kuchotea huko mndani kama ndoo au vitu vingine wanavyotengeneza. Illa bidalwi warasha, mpaka watumie nyenzo za kuyatafuta maji huko mbali yaliko. Kwa hiyo fawaidu biljanna, wakaahidiwa wajitahidi kutafuta asbabu za kuwapeleka peponi. Bil asbabi anuzhati, kwa sababu zile ambazo husababisha maji kuwa karibu. Wa hiya alashjaru wa dhilluha, na sababu ya kuyasevu maji ni miti na vivuli vyake. Mara nyingine watu huwa wanapiga kelele, munatoesha maji kwa sababu mnaharibu vyanzo vya maji, vyanzo vya maji. Kwa hiyo Allah akataja habari ya miti, akataja habari ya vivuli. Pahala ukipaacha papigwe na jua, kama palikuwa pana unyevu unyevu, unalima mwenyewe, basi ile miti inayofanya kivuli pale chini, na kuna miti mingine inapenda kivuli kama majimbi. Ukiyapanda chini ya miti mikubwa ndo majimbi yanazaa sana, yanapenda kivuli. Sasa ukiikata miti mikubwa alafu useme upande jimbi, linapigwa na jua saa zote, huvuni jimbi. Kwa hiyo kuna sababu zinafanyika huwa zinaondosha sababu nyingine. Kwa hiyo ndo akaambiwa hivi kwa utaratibu kama huu, Allah kila alichokiweka huwa kina maana. Hichi kikiwepo ni faida, kwa sababu inahifadhi kitu chingine. Miti, vivuli vina manufaa makubwa kwa ardhi na watumiaji wa ardhi. Walmiyahu wal anharu wa jiryaniha, hivi pia vinakuwa ni sababu ya kuhifadhi maji, mito na ule mtiririko wake. Kuna maeneo watu wakihamia yalikuwa ni mabonde ya kulima mpunga, lakini sasa hivi watu washajenga, yale maji hayaonekani tena. Watu sasa hivi wamefanya juhudi kubwa, maji wakayatoesha. Wafakihatin kathiratin, pia pamoja na neema hizo peponi kutakuwa kuna matunda mengi kwa ashabul yamin. Tena matunda haya la maqtu'atin, hayakatiki, yani msimu wake hauishi. Kaambiwa sasa hivi si msimu wa embe, embe hamna, miembe haijazaa. La maqtu'atin, matunda yanazaliwa msimu wote wa mwaka, yapo kila wakati. Wala mamnua, wala hayafiki ukomo wa kuzaa kwake. Kisa miti hii sasa hivi imezeeka, haitokuwa na uwezo wa kuzaa tena. Ipo miti na inazaa siku zote. Yani wafakihatin kathiratin mutanawiatin, peponi kuna matunda mengi ya aina tofauti tofauti. Laisat bilqalilati alaziza, sio machache, ni matunda mengi. Kama kanat fi biladihim, kama yalivyokuwa katika miji yao Waarabu. Miji watu wanalima, lakini wakati mwingine matunda yanakuwa haba au yanakuwa pofu, yameshambuliwa na wadudu, wanavuna mengi yanapukutika.
Hakuna kitu kama hicho peponi. La tanqati'u kama tanqati'u thimari dunya, hayakatiki kuzaa kwake kama yanavyokatika matunda ya duniani. Fi shitai, wakati wa jua kali, hiyo inazaa saa zote. Walaisat mamnuatin, wala miti ya peponi haina ukomo wa kuzaa, an haddin, kwa sababu ya muda. Qala Ibnu Abbas, na amesema Ibnu Abbas, la tanqatiu idha janaita wala tamtaniu min ahadin idha arada akhdhaha. Hiyo miti la tanqatiu idha janaita, haikatiki labda kwa kukosa huduma, haipaliliwi au hivi. Wala tamtaniu min ahadin idha arada akhdhaha, wala haijizuilii, haimkatalii yoyote atakapokusudia kuchuma kilichomo kwenye mti wake. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, ma qutiat thamaratun min thimari ljanna, halikatiki tunda lolote katika matunda ya peponi, yani kukatisha kuzaa kwake. Ila ada, isipokuwa likivunwa tunda moja, ada hurejea makanuha, mahala pake, ukhra, tunda jengine. Umechuma leo tunda linaota jengine pale ulipochuma, halisubiri msimu ujao wala nini. Wa Quraish wa furushin marfua, wa furushin marfua. Naona tuishie hapo kwa leo, tutakuja kutokea hapo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fakihatin kathira, wa fakihatin mimma yatakhayyarun, na matunda katika yatakayokuwa wanayatamani wenyewe kwenye nafsi zao yatapatikana kwa sabiqun. Walahmi tairin, na nyama za ndege, mimma yashtahun, watakazokuwa wenyewe wanatamani. Kila nyama atakayotamani itapatikana. Wa hurun ainun, na wanawake wazuri wa macho. Kaamthali lu'lu'il maknuni, mfano wao ni kama lulu iliyokuwa imehifadhiwa safi kabisa. Jazaan bima kanu yaamalun, watakuta yote haya kama malipo kwa yale mema waliokuwa wanafanya duniani. La yasmauna fiha laghwan, hawatosikiapo watu wa peponi huko peponi aina yoyote ya upuuzi. Wala taathima, wala hawatoshuhudia kutendeana dhambi, hakuna kufanyiana makosa tena. Hizi tabia zetu mbaya zitaishia hapa hapa. Ukifanikiwa kwenda peponi, we ni mtu safi na utakuwa ushaboreka, uko safi, utofanya ujinga. Ila qilan salaman salama, ila huko kutakuwa kuna semwa maneno ya amani ya amani. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, kuna na watu wa kuliani. Ni wepi hawa watu wa kuliani? Fi sidrin makhdudin, watakaa kwenye maeneo yenye mikunazi iliyozaa sana na imeondolewa miba, haina miba na imezaa sana. Wa talhin mamdudin, na kuna migomba iliyopandwa vizuri kwa mistari. Wa dhillin mamdudin, Na watakuwa kwenye maeneo yenye vivuli vipana, hawaingiliwi na jua. Wa ma'in maskubin, na watakuwa na mito inayotiririsha maji saa zote. Wa fakihatin kathiratin, pamoja na hayo watakuwa wana matunda ya aina nyingi, ni mengi. La maqtu'atin wala mamnua, matunda hayo yanazaliwa msimu wote wa mwaka, hayakatishi kuzaa wala hayafikii ukomo katika kuzaa kwake. Tutaweka hapo kwenye aya ya 33. 34 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanafunzi aulize swali.
Naam,
Nimesikia umetaja ndege watakuwepo huko peponi. Je, wanyama peponi watakuwepo au hawatakuwepo? Wanyama peponi watakuwepo au hawatakuwepo?
wanyama watakuwepo peponi, lakini sio hawa tulokuwa nao duniani. Kwa hiyo nyama italiwa kama kawaida, sio ndege peke yao, na nyama za kawaida utakula. Naambiwa chochote unachotamani kipo, ila tunavyoambiwa wanyama hawa walioumbwa sasa hivi watageuzwa mchanga baada ya hukumu kumalizika. Lakini huko mtu ana ardhi ya kutosha, ina maeneo ya miti tu, mapori, maeneo ya bustani na maeneo ya mitaa yake ya kuishi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.